Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam tumetua mapema kabisa mida ya saa 10 kama dakika 20 hivi ndio tumetua hapa, na huyu ni Diamond Platnumz akiwa anashuka kwenye train kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwake anakoishi Madale. And of course tuko wengi, anasaidiwa pale na walinzi wake, then mambo ni ente. Tukashuhudia namna hiyo, wote tuko na uchovu, yeye mwenyewe kuna uchovu, walinzi ni kama wote. Yes. Safari ilikuwa ndefu sana, ilikuwa ndefu of course, tulitumia almost 2 days na mambo kadha wa kadha tulienjoy. Ilikuwa ni safari ambayo hiyo dambwi dambwi kama wote yani. Tukashuhudia namna ambavyo ulinzi uliopo na kila kitu ambacho kinaendelea, then yes, watu walikuwa ni wengi sana, zungumza mambo mawili matatu na washikaji, then ndio hivi tumefika jijini Dar es Salaam na kuna ngoma kibao ambazo zimerekodiwa mle ndani. Kuna ngoma ambayo tunaingojea imeachiwa, imeshirikisha wasanii wengi sana. Kuna Baba Levo, kuna Ray Ray, kuna watu kibao sana kwenye ngoma ile, na ndio hivyo sasa amedrop hapa, anawasiliana, anazungumza mawili matatu na kiongozi wa TRC, then aweza kurudi nyumbani, na kuna mashabiki wengi sana ambao wamekuja kumpokea na watu kibao ambao wamekuja kumpokea Diamond Platnumz, na I can see watu wakashuhudia namna ambavyo mambo yanaenda, anakuingia kwenye gari yake on time kurejea nyumbani kwake. Oh yeah. Watu ni wengi, ukizingatia ni mapema sana, lakini bado kuna watu wengi sana na wengi wanatamani kuzungumza naye mambo mawili matatu. And of course Mondi hivyo anadhama ndani kurejea nyumbani kwake. Safari ilikuwa ndefu kidogo, safari ilikuwa ya uchovu kidogo, na ndio hiyo bwana, tumekwisha fika jijini Dar es Salaam na anarejea nyumbani kwake. And of course after 2 days kuna mikwaju itadropiwa kwa sababu kuna ngoma zimekuwa recorded, so you have to wait kwa vitu vizuri kabisa. Yes. Yes. Unaweza kushuhudia gari ndio hiyo inaondoka, walinzi ni kama wote yani. Inaondoka kwa utaratibu kabisa, ni gari kali Land Cruiser moja matata. Ndio hivyo inaondoka na Mondi anarejea nyumbani kwake akiwa na mke wake, wanarudi baada ya show ndefu kinoma noma. And of course walipata love ya kutosha kutoka Kigoma. Ameamua kushuka kidogo azungumze mawili matatu na Jamal. Yes. Oh, ameshuka kwenye train zungumza na Ray Ray. Of course tunazidi kumgoja kidogo hapa, lakini watu ni wengi ambao wamekuja kumpokea Diamond Platnumz. Nikisema nikusimulia kidogo kuhusiana na show ilivyokuwa kwenye train, kulivyokuwa, mambo yalikuwa ni mazuri sana kwenye train. Walipata nafasi kurekodi ngoma mbili tatu, na siku mbili tatu tungoje mikwaju mikubwa kabisa ambayo inaenda kutoka. Wanasema kwamba kuna mkwaju ambao unatoka siku ya kesho kutwa ambao ameshirikiana Diamond Platnumz, kuna TID Mnyama, kuna Ray Ray ambaye ni presenter kutoka pale Wasafi, Kuna watu wengi sana ambao wamecheza, wameshiriki mle ndani. Kuna Baba Levo na watu kibao ambao wameshiriki kwenye ile ngoma. Yeah. Haina wasiwasi, usihofie wewe weka hapo. Gari ndio hiyo ina yeya. Wasanii ni wengi ambao wanazidi kudrop hapa na wanarejea manyumbani kwao. Kuna Amber Lulu hapa, umeona hivyo anaondoka Amber Lulu. Naam, unaweza ukazidi kushuhudia namna ambavyo watu wamekuwa wengi. Kuna abiria ambao wanaondoka na kuna abiria ambao ndo tunashuka. Ukizingatia ni watu wengi ambao tulikuwepo Kigoma, na kuna baadhi ya watu ambao wameshukia njiani, kuna baadhi ambao wameendelea na safari, na hapa ndo mwisho wa safari yetu. Tunaenda kuendelea na majukumu mengine, lakini cha msingi tutazidi kukuletea kila kitakachoendelea hapa. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment video zote kwenye YouTube channel yetu, tupate kupitia Mwendokasi TV, na Instagram tunafahamika kama Mwendokasi TV. Niko na kameramani wako mkali kabisa anaitwa John, na mambo ni mengi bana, muda ni mchache, and of course mimi presenter wako naitwa John Muunga, na mambo ni mengi sana. Mabouncer ndio hivyo, na wenyewe wameshuka, wamekusanya vitu vyao kwa ajili ya safari ya kurudi manyumbani kwao. Kwa hiyo unaweza kushuhudia mambo yametaradadi, safari imeyeya, na huu ndo mwisho wa safari yetu. Narejea sasa makwetu, na kila mmoja anaenda nyumbani kwake.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.